Nilimwambia kwa nitamuua.
Safi kabisa. Kama wewe ulitamka maneno hayo, alafu unasema hukufanya. Sasa ni nani atakayekuwa amefanya jaribio la kutaka kumuua Boka? Huoni kama ushahidi wetu unakunasa wewe?
Ni kweli afande, lakini mimi sikumkimbiza.
Wewe vipi?
Semeni.
Nini?
Naomba nisikize kwa makini. Wewe huko hakukufai. Naomba nenda nyumbani. Familia yake yote iko hapa Boka ujue.
Huku nimekuja kumuona Boka, familia yake mimi hainihusu. Sijui umeelewa? Na hakuna kunizuia.
Semeni, huku unaenda kuharibu.
Naharibu nini?
Wewe nakwambia vipi?
Kuhusu nini?
Kuhusu Boka. Hapa kunakuja fanya nini?
Cheza ngoma.
Sasa sikiliza Semeni. Mie mara nyingi maneno kurudia mara mbili mbili huwa sipigo zangu. Halafu nishakwambia sikupendi. Yaani nikisema sikupendi namaanisha sikupendi kutoka ndani ya moyo wangu. Kwa maana hiyo, hapa kabla hajakuona Wandema au mtu mwingine yoyote yule anayenihusu mie na Boka, tafadhali hizo mbarikazo hizo changanya lango ulioingilia, nataka utokee huo huo sasa hivi.
Baba nikwambie kitu ambacho hujui. Sijaja hapa kupendwa na wewe. Sawa? Na sina hata haja ya kupendwa na wewe. Sawa? Kama nilitoka nyumbani kwa idhini yako wewe, nitaondoka. Lakini kama nimetoka idhini yangu mwenyewe, siendi kokote.
Wasemaje?
Hakuna kupandisha mashetani yako. Tuna mgonjwa mzee pia yupo pale. Naomba tuwe nenda kule.
Semeni ondoka.
Naomba nenda tuongea. Na huku ukae mpole huko. Tatia yote makofi mimi.
Dawa hii ya Hulwa ni mjumuiko wa mimea tiba asili yenye nguvu kuondoa maradhi katika mfumo wa via vya uzazi pamoja na tumbo. Mjumuiko huu wa mimea tiba asili huongeza hamu na ladha katika chakula cha usiku, huimarisha misuli kwa wanaojichua, hutibu bawasiri sugu, ngiri aina zote, PID sugu na UTI sugu. Hulwa ni maalum katika kurekebisha mfumo wa homoni ya estrogen kwa mwanamke na testosterone kwa mwanaume. Dawa hii imefanyiwa uchunguzi na kusajiliwa na Wizara ya Afya kwa namba ya usajili TZ17TM00109. Kwa mawasiliano, wasiliana na Jamaatul Ihsan kwa simu namba 0656332829 au 0769411095 au 0773944195. Dar es Salaam tunapatikana kwa Azizi Ali. Zanzibar tunapatikana Mtoni Kituo. Arusha tunapatikana Ngarenaro. Dodoma tunapatikana Area C karibu na Nam Hotel. Hulwa ndiyo habari ya mjini.
Nini? Kwani kuna shida gani?
Hapo hapo. Naitwa Detective Clement. Uko chini ya ulinzi kwa kosa kutaka kufanya jaribio la mauaji kwa Boka.
Saa ngapi mimi nimefanya mambo hayo jamani? Wewe Wandema, saa ngapi nimefanya mambo hayo?
Kila kitu ni sawa.
Ah, alafu sio sheria hizi bwana, hebu subiri kwanza basi.
Tulia basi. Huu ni utaratibu. Kila kitu ni sawa isipokuwa maelezo mengine ni kituoni. Huu ni utaratibu.
Sasa utaratibu gani huu jamani? Eh?
Tulia basi, tulia.
Mbona kizembe hivi jamani?
Soja, tulia, soja, tulia, tulia. Tulia.
Wandema. Hii mikaaje hii? Mikaaje jamani? Eh? Jamani.
Karibu.
Asante.
Karibu sana. Karibu keti.
Shukrani sana sana. Habari za kazi dokta?
Ah, ni nzuri kabisa. Nzuri sana. Karibu sana.
Ndiyo, ndiyo. Asante, asante. Vipi daktari? Hali ya mgonjwa sijui unaionaje?
Mgonjwa anaendelea vizuri. Yuko vizuri sana. Hata kama unaona bado hajazinduka, bado hajaona haongei, lakini maendeleo yake ni mazuri. Kwa sababu tulivyompokea, unajua alivyopigwa ameumia sana kichwani. Kichwa kimeumia, na napo pale kilichotokea ni kwamba amepigwa damu imemwagika. Oxygen inapopungua kwenye ubongo inatokea hali ya kuzimia. Kwa pale tumemwekea drip na tumempa matibabu mengine, atarejea katika hali yake ya kawaida.
Kwa sababu baada ya tukio lilivyotokea tukaona tumkimbize hapa kwa ajili ya huduma za kwanza. Lakini tulikuwa tunafikiria kwamba labda sijui tumpeleke kwenye hospitali kubwa kwa ajili ya kupata matibabu zaidi.
Hii hospitali ina uwezo wa kufanya huduma hizo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko katika uwezo wetu wa kutibu masuala hayo, tunashughulikia sana. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, atarecover muda si mrefu. Alikuwa katika hali ya unconscious, yani hali ya kutokujitambua, yani amezimia kwa namna nyingine. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo tulivyompa matibabu atarudi katika hali yake ya kawaida.
Basi vizuri sana. Nashukuru.
Ni sawa. Lakini pamoja na yote, kwa mazungumzo haya ambayo tunaongea mimi na wewe, ni wazi kabisa Bailam anahusika kwa 95%.
Nilijua tu. Hisia zangu mimi zilinipelekea kwa huyo huyo kijana. Kwa sababu tayari alikuta ameshapania kufanya ubaya.
Ni kweli kwa hii introduction unanipa hapa. Pamoja na yote mpaka sasa nashindwa kuelewa. Kwa sababu haya ni mawazo tu ya kuhisia. Ili kukamilisha investigation lazima uwe na reason za msingi.
Unaongea upuuzi gani sasa Clement? Wakati wewe mwenyewe unajua kwamba kazi yako ni nini, wajibu wako ni kitu gani. Si unajua cha kufanya bwana?
Pamoja na professional yangu mpaka sasa nashindwa kuelewa nini nifanye. Kwa namna hiyo basi kuna kila sababu ya kuonana mimi na wewe. Sawa sawa. Kwa sasa nina mpango mpya. Ikiwa starting point itakuwa pale, kwa nini finishing point isiwe pale pale?
One mission.
Okay, fine. We have to go now. Naweza kukusaidia endapo utakaposema ukweli. Unamjua?
Jua huyu?
Ndio, namfahamu.
Unamfahamu? Rafiki yako, jirani yako, au ni rafiki wa rafiki yako?
Namfahamu kama mtu ambaye amenichukulia mwanamke wangu.
Ah, kwa hiyo ukataka kumuua kwa sababu amemchukua mwanamke wako, si ndio?
Mimi sifahamu chochote na sijafanya chochote juu yake.
Je, unamfahamu na huyo?
Anaitwa Bona. Ni dada wa aliyekuwa mwanamke wangu Wandema.
Kabla ya tukio kumpata Boka tarehe 27 ya mwezi huu, yani inamaanisha juzi, ulionekana wewe na huyu binti maeneo ya Lumo mida ya saa 10 hivi na dakika 5 la asili. Je, unaweza kukumbuka nini ambacho ulimwambia? Jibu gumu ama nikukumbushe ulichomwambia?
Nilimwambia kwa nitamuua.
Safi kabisa. Kama wewe ulitamka maneno hayo alafu unasema hukufanya, sasa ni nani atakayekuwa amefanya jaribio la kutaka kumuua Boka? Huoni kama ushahidi wetu unakunasa wewe?
Ni kweli afande, lakini mimi sikumkimbiza wala sikuwahi kumwacha. Nilijiangamiza nikijua kwamba sitosahaulika kwake. Kumbe jina langu halikusikika tena kwenye akili yake. Afande, nilipanga hilo, lakini I swear to my Lord, mimi sikufanya. Mimi sijafanya chochote. Sijafanya chochote. Mimi sijafanya chochote.
Imeisha. Sijafanya chochote, sijafanya chochote kile.
Macho yamechoka kulia, machozi.
Ina maana huyu mjinga bado ni mzima.
Umesemaje hapo?
Kwani wewe umesikia nini?
Sijakuelewa, ila nimesikia. Ni nani ambaye bado ni mzima?
Acha kufuatilia mambo yasiyokuhusu.
Yasiyonihusu.
Nimewekwa mtu kati njia panda ya wajinga. Mtu kati, mtu kati, mtu kati, mtu kati, mtu kati, mtu kati, mbele kiza, nyuma kiza, nimewekwa mtu kati, njia panda wajinga. Nuru imepotea, mbele sioni, nani wa kunitetea, niko shimoni, sauti ninazozisikia si zamani, dunia imenibebesha mzigo kichwani, binadamu wazuri wote wamenikimbia, nimebaki na kivuli cha shindwa nisaidia. Mtu kati, mtu kati, mtu kati, mtu kati, mtu kati, mtu kati, mbele kiza, nyuma kiza, nimewekwa mtu kati, njia panda wajinga.
Za siku.
Salama. Shikamoo baba.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Asha, mimi naelewa kwamba nimekufanyia mambo mengi ambayo kibinadamu haikustahili. Ninaomba mwanangu unisamehe sana juu ya hayo yote niliyokushayafanya.
Mi baba, mbona nilishakusamehe muda tu, na siwezi kukuwekea kinyongo, wewe ni mzazi wangu.
Sawa, nashukuru sana kwa hilo. Isipokuwa mwanangu, wewe upo hapa, lakini ridhaa yangu bado hujapata ya kukufanya wewe uendelee kuwepo hapa, isipokuwa kwa sababu nimeamua kufuta makovu yangu yote ya nyuma. Kwa hiyo ni pamoja na hilo kwamba mwanangu, mimi nikuagize tu kwamba mwenzio akirudi umwambie kwamba asije akawa na kawasiwasi fulani kwamba labda baba atataka nini, isipokuwa mimi kikubwa ninachoomba kwake yeye ni amani yako tu, ya kuishi kwa amani. Hicho ndio kitu kikubwa ninachokitaka kwake yeye.
Baba, mbona mi naishi kwa amani tu, sina shida yoyote na nina amani tu. Si unaona mwanao nimebadilika sasa hivi, nimenenepa, wala sina shida yoyote.
Basi niseme nafurahi kwa kusikia hivyo, isipokuwa nikuhakikishie tu kwamba namna nilivyoamua kufungua moyo wangu kwako kwamba mimi hata kama iwe leo au kesho, mimi niko tayari kumkabidhi huyu mwenzio ili namna muweze kuanza maisha.
Ah, baba kweli umeridhia kabisa kutoka ndani ya moyo wako
sana mwanangu.
Ah, basi sawa baba, haina shida. Mimi akirudi tu namueleza kila kitu. Tunamtafuta huyo shehe, tutakuja huko au litafanyikia huku. Kuhusu hilo, hata yeye mwenyewe akija nikimwambia Na imani atafurahi sana na hatuwezi kusubiri.
Unasema atafurahi? Wewe namna mnavyoishi na mwenzio hapo ndani unaipata furaha ya dhati ya maisha?
Baba, mimi naishi vizuri sana na maana hadi nimeongezeka, nimenenepa. Niko vizuri na tuna furaha, tuna amani, hamna shida yoyote.
Sawa, nashukuru sana kwa hilo. Na mimi nipo nyumbani, sitoki, sina ratiba kutoka.
Sawa baba.
Kwa hiyo mtanikuta.
Sawa baba.
Haya, niwatakieni shughuli zenu njema.
Haya baba, basi haina shida.
Haya, vizuri, asante.
Jioni njema.
Haya, asante.
Hatimaye yani baba Yaani Fizo akirudi leo nakwambia atafurahi hatari. Si kwanza niende dukani.
Boka. Boka.
Dada, mgonjwa wako anaendelea vizuri. Nimemcheki mfumo wa hewa uko vizuri, upumuaji uko vizuri, mapigo ya moyo yuko vizuri. Cha msingi tu ni kuendelea kumwombea, ila yuko vizuri, yuko nje ya hatari.
Nashukuru sana daktari. Kiukweli tunashukuru. Na anaweza kuruhusiwa?
Ndiyo, anaweza kuruhusiwa.
Asante.
Ngoja nikutakie afya njema.
Hivi unadhani kama anaamka kule hospitali atashindwa kujua kweli kama mimi ndo nilofanyia vile? Tayari tumeshafanya kosa kwa sababu Boka hakufa. Mimi hapa nilipo tayari nimeshapoteza matumaini ya kuishi uraiani. Nataka kujaribu tu kujiokoa katika hili. Cha msingi sasa hivi tusitajane. Atakayeshikwa yoyote afe na tai shingoni.
Nimekusikia kila kitu.
Kumbe
Mbele sioni, nani wa kunitetea, niko shimoni. Sauti ninazozisikia si zamani, dunia imenibebesha mzigo kichwani. Binadamu wazuri wote wamenikimbia, nimebaki na kivuli cha shindwa nisaidia.